Mimi naitwa Faraji Muhalale, mkurugenzi mtendaji wa Tola na pia mwanzilishi wa kampuni ya Dan'G Group of Company Limited, ambayo Dan'G Group of Company Limited ina trade as Tajiri Ng'ombe. Tunajihusisha na kununua wanyama, kuchinja, kusambaza nyama pamoja na kuexport nyama. Lakini pia kwa upande wa Tola tunaendesha platform inayounganisha wanunuzi, wauzaji, wasafirishaji pamoja na njia ya malipo.
Karibu kwenye The Founder ndani ya Tips Podcast. Humu tutakuwa tunapiga story na founders pamoja na wajasiriamali tofauti tofauti wanaokuwa wakipambania na kusimamia ndoto zao zitimie. Dhumuni letu ni kuwapa platform ya kushare story zao na sisi kupata nafasi ya kujifunza kupitia changamoto wanazozipitia na mafanikio wanayoyapata. Hii ni maalum kwa ajili yako kijana ambao una idea lakini hujui pa kuanzia, or you're just sitting on that idea. Tunatumaini utapata inspiration na mwanga wa kujua wapi pa kuanzia. Naomba tuanzie na Dan'G. Umesema mnafanya biashara ya ununuzi wa nyama au ni ng'ombe specific?
Ng'ombe wa nyama.
Ng'ombe wa nyama.
Ng'ombe wa nyama.
Aha. Okay, kwa hiyo huwa mnanunua kwa wafugaji.
Tunanunua kwa wafugaji. Mostly ng'ombe huwa hawapo kwa wafugaji.
Okay.
Hawapo kwa mtu mwingine. Tunanunua kwa wafugaji, lakini sasa hawa wafugaji wana makundi tofauti tofauti. Wako ambao ni mfugaji lakini ng'ombe anaowauza sio wa kwake, sio yani wale anaowafuga. Labda anakusanya ng'ombe kwa wafugaji wengine kwa ajili ya kuja kuuza. Lakini pia tunanunua ng'ombe kwa madalali. Wapo madalali ambao baadhi ya maeneo wao ndio wanaoaminiwa. Mtu anapotaka kuuza wanyama wake anajua anamfuata mtu fulani. Lakini pia kuna vikundi vya ushirika, ziko kampuni pia zinazofanya hizo issue za kununua wanyama na kuuza, na mostly ni kampuni ambazo zinafanya fattening au wateja ambao wanafanya fattening. Siku hizi watu huwa wanafanyaga wananenepesha ng'ombe kutoka kumtoa kwenye hali aliyokuwepo ya matumizi ya kawaida maybe ya kuvuta mkokoteni ya nini, kumbadilisha kuwa ng'ombe wa nyama. So vile vikundi vinavyokuwa vimemaliza hiyo process ya fattening pia navyo huwa tunafanya manunuzi kutokea huko. Vivyo hivyo tunanunua minadani pia, kwa sababu demand ya nyama ni kubwa na inakuwa inatofautiana. Kila mteja anapokuja kuna baadhi ya vitu anavyokuwa anavitaka inawezekana havipatikani kwa ng'ombe wa mteja mwingine. Kwa hiyo wapo wateja ambao tunawahudumia moja kwa moja, tunajua wanachotaka, wako ambao wanatokea kila siku kwa mabadiliko mbalimbali ya mahitaji.
Dan'G ilivyokuwa inaanza naamini ulikuwa unauza ng'ombe, ulikuwa unauza mbuzi, ulikuwa unauza samaki na wanyama wengine wengine. Mimi naomba kujua ilitokea nini au ulipata realization gani kwa kufanya ufocus na ng'ombe peke yake?
Sawa, sasa mimi nilivyoanza, kwanza nilianza kwa kuuza nyama peke yake.
Okay.
Nilianza kwa kuuza nyama kwa kuwa ninanunua nyama machinjioni, ninaenda kuuza kwa mama ntilie.
Aha, kama bucha lakini direct.
Sikuwa exactly na bucha, ni kwamba tu nina hela ya kwenda kununua nyama machinjioni pale labda kilo 20, nazipeleka kwa mama ntilie ambao nitawagaia labda kilo tatu tatu au moja moja au mbili mbili. Kesho yake ninavyoenda ninavyowaletea kilo mbili mbili tena zingine, atanipa hela ambayo ya kilo nilizomletea jana. So ilianza hivyo, yani kama udalali wa nyama.
Yeah.
Ndivyo ilivyoanza. Baada ya hapo tukaja tukasogea tukapata bucha. Sasa bucha ndio iliyokuja kufanya ukaona tunauza vitu vingi. Kwa sababu pale buchani ile ni kama kituo cha kufanyia biashara ya nyama. Wanapokuwa wanakuja watu, mtu anataka maini, anataka nyama ya ng'ombe, anataka nyama ya mbuzi, anataka kuku nini. Pale ndio palipofanya tukaanza kuwa tunauza bidhaa nyingi nyingi. Lakini issue ya kufocus kwenye ng'ombe, hivyo vitu vingine vyote zilikuwa ni milestones. Kwamba kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine tunalenga kitu fulani, lakini lengo letu ni kufika sehemu fulani. Sisi lengo letu lilikuwa ni kuuza ng'ombe wa nyama na kuzalisha ng'ombe wa nyama, lakini pia kuweza kuhudumia mnyororo wa thamani wa nyama kwa kiwango kikubwa. Kwa maana ya kwamba tuwe tunaweza kununua ng'ombe wa nyama, tuwe tunaweza kuwasafirisha ng'ombe wa nyama, tuwe tunaweza kuchinja ng'ombe wa nyama, tuwe tunaweza kusupply nyama, tuwe tunaweza kuexport nyama. Kwa hiyo target yetu ilikuwa ni kuhandle huu mnyororo mzima wa thamani. Lakini tulianza kwa kitu kimoja kimoja kwa sababu hatukuwa tunatosha kumudu mnyororo mzima wa thamani kwa kuanza.
Wewe mwenyewe sasa hivi je, unafuga?
Mimi nafuga.
Okay.
Mimi ni mfugaji mzuri kabisa.
Wa ng'ombe. Kwa hiyo je, wewe unafuga for fattening au unaanza kuanzia mwanzo kabisa?
Sasa mimi hapa ni opportunist. Mimi nafanya fattening kwa sababu ya biashara.
Biashara yako.
Lakini pia ufugaji ni kitu nakipenda. Yaani ninaifanya biashara, au tuseme Kitu ninachokipenda ndicho nilichokigeuza kuwa fursa. Ndicho ninachofanya. Kwa hiyo wapo ng'ombe ambao nawafugaga, wapo ng'ombe nawafuga sitaki kabisa kumuuza. Yaani huyu natakaga awe yupo tu zizini.
Kama mtu anaekana mbwa wake pet.
Kwa hiyo, yeah, na sometime hata treatment yake inatofautiana. Hadi zizi lake inatofautiana na wengine kwa sababu ya malengo ya huyu ng'ombe mwingine ambaye yuko nyumbani ambaye anafanya niwe mfugaji mimi yanatofautiana na malengo ambayo yanafanya tunafanya biashara ya nyama. Ng'ombe mwingine tu unapenda awepo rangi yake, size yake, unataka awe ng'ombe wa mbegu. Sometimes hata matibabu yake yanakuwa yanatofautiana kwa sababu unavyomtibu ng'ombe ambaye yuko nyumbani ni tofauti na unavyomtibu ng'ombe ambaye anaenda kuuzwa. Ng'ombe wa kuuzwa ana utaratibu wake wa kuandaliwa kuwa ng'ombe wa nyama, kwa sababu nyama sio inaandaliwa buchani au machinjioni, inaandaliwa kuanzia kwenye malezi ya mnyama.
Okay, hapo hapo kwenye matibabu. Mimi naomba kujua, umesema huwa unanunua kwenye minada. Kila mtu ni mjanja mjini hapa. Anaweza kuwa ng'ombe wangu shaanza kuona ni mgonjwa mgonjwa, nikamleta. Kwenye minada huwa mna namna ya kufahamu kwamba bana huyu ng'ombe ni mgonjwa, sio sawa kumnunua, au sasa ndio hivyo risk ya kwenye biashara?
Kwanza biashara yoyote kwenye riski ni chochote kinaweza kikatokea. Na riski ni kitu ambacho huwa sio tunaweza tukakiavoid, huwa tunaweza tukakimanage. Na cha pili ni kwamba upande wa serikali wao wamewekaga utaratibu wa kwamba ng'ombe yeyote anapofika mnadani huwa kuna daktari anayethibitisha kwamba huyu ng'ombe ni mgonjwa ama sio mgonjwa, na kama ni mgonjwa basi hafai kwa ajili ya matumizi ya binadamu mpaka atakapokuwa yuko sawa, kwa sababu ng'ombe anapokuwa mgonjwa sio kwamba anakuwa ni mgonjwa wa kudumu. Lakini pia wakati tunawatoa ng'ombe kutoka mnada mmoja kwenda mnada mwingine, kwa mfano sisi tukinunua ng'ombe labda mkoani, tutakuja tutawafikisha Dar es Salaam, pale pia yupo daktari mwingine ambaye atathibitisha kwamba huyu ng'ombe anafaa kwa hali yake ya afya au hafai. Lakini sisi kama kampuni pia tunao madaktari wa kwetu ambao tunapokuwa tunajua tunaenda mnadani, wao wapo pia. Lazima wawepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunadili na hilo jambo na tunaenda nalo sawa. Lakini pia wakati umemchinja nyama, wakati unamwandaa nyama, huwaga yupo daktari wa wanyama. Yaani yeye daktari wa nyama, sio daktari wa ng'ombe. Yeye ni daktari wa nyama, kuhakikisha kwamba hii ng'ombe ambayo daktari wa mifugo ameiapprove kwamba anafaa kwa matumizi ya nyama, sasa baada ya kuchinjwa hii nyama inafaa kwa ajili ya matumizi ya watu. Baada ya hapo ndipo inakuwa inafika sasa kwenye issue ya kuwa ng'ombe amefika kwa ajili ya kutumika. Ingawa unajua kwenye kila biashara huwa kuna wakati mwingine vinaweza vikatokea vitu ambavyo sio ulikuwa una expect. Inawezekana ni kama binadamu tu tulivyo, kwamba uje kusikiaga kwamba mshikaji alikuwa yuko fresh jana tu, leo kaanguka tu. Kwa hiyo ng'ombe anaweza kaa kwenye mchakato huu mzima wote alipita yuko fresh.
Ni kweli.
Lakini kadri anavyokuwa anazidi kubadilishiwa mazingira, kwamba kutoka nyumbani ameenda mnadani. Ameshazoea akitoka nyumbani anaenda kuchunga na kurudi. Sasa ametoka nyumbani na amepelekwa mnadani kwa kuwaona kundi kubwa la watu na kundi kubwa la ng'ombe. Baada ya hapo amebadilishwa mazingira ya kutoka mnadani amepandishwa kwenye gari, ng'ombe hajawahi kupandishwa kwenye gari. Amefika Dar es Salaam. Amefika Dar es Salaam pia ataona mazingira yanayokuwa yanatofautiana. Wakati anatoka pale anapelekwa machinjioni pia ataona mazingira mengine ambayo yanatofautiana. So yako maradhi mengine kama ambavyo binadamu huwa anayakuta. Inaweza likatokea kwamba wakati mnafika kwenye mwishoni kwamba hii nyama haifai kwa ajili ya matumizi ya binadamu, lakini mchakato mzima ulionyesha huyu ng'ombe anafaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu.
Na mimi naamini kila kitu ni, yani hamna kitu kinachoharibika. Kwa hiyo ikatokea kwa mfano hivyo labda nyama kweli imekuwa disapproved. Je, hiyo fursa inayotokea nyingine ni ipi? Kwamba ile nyama inaenda kuuzwa wapi ili at least hata kurudisha nusu hasara?
Sasa ikishakuwa iko disapproved, kwanza lazima ujue imekuwa disapproved kwa maeneo mangapi. Uweze ukasema kwamba wasile binadamu afu wakale mbwa. Kwa sababu kama ni kwamba kiumbe kikila nyama ile kinaweza kikafa, hata mbwa ukimlisha anaweza. Lakini huwa yako matumizi mbalimbali yanayokuwa yanatofautiana. Kwa mfano mimi ninavyojua, kwa jibu la haraka, huwa ni bima inaweza kukusaidia kudili na hivyo vitu. Huwa kuna michakato ya biashara zote zinakuwa zina bima. Siku hizi mpaka ng'ombe akiwa anasafiri ana bima.
Anakatiwa bima.
Katiwa bima.
Sawa kabisa.
Yeah. Iko bima ya safari moja, iko bima ya moja kwa moja ya mwaka, whatever, kulingana na ambavyo kampuni ya bima utakayopata na utakavyoona biashara unayofanya na namna gani unaona kwako inafanya kazi vizuri.
Biashara unavyofanya.
Kwa hiyo huwa ina depend, hapo sina jibu la moja kwa moja kwamba nyama ikishakuwa iko disapproved inaweza kutumika kwa matumizi mengine yapi. Ninavyojua kwamba ikishakuwa disapproved ni disapproved tu.
Naomba kufahamu kwa nini umechagua kwenye biashara ya nyama na kwenye ng'ombe kuna maziwa pia?
Mimi kwetu ni wafugaji.
Nimetokea familia za kifugaji, babu yangu alikuwa mfugaji. Na mtu ambaye ameniinspire mimi sana biashara ya wanyama ni babu yangu kuwa mfugaji. Nilichokuwa ninaona ni kwamba unajua wafugaji wengi wana ng'ombe wengi. Yaani wana ng'ombe wengi. Ama sasa ng'ombe kwa mfugaji huwa ni kama asset. Ana assets nyingi ambazo sometimes sio zinazokuwa zinafanya vizuri, sio zinamsaidia. Sijui niwekaje kwa tafsiri nzuri, lakini ni kwamba yani maisha anayoyaishi hayafanani na kitu ambacho anacho.
Hayaendani na alichonacho.
Lakini unakuta kinachotofautisha kati ya maisha anayoyaishi na asset aliyonayo ni maarifa ya kubadilisha asset aliyonayo kumsaidia kuendesha maisha. Kwa hiyo sababu mimi yangu ya kwanza ya kuamua kufanya hiyo biashara ni kwamba wakati sisi unatoka vijijini, kabla hujapata kitu chochote, kitu cha kwanza ambacho unajua unaweza kufanya ni kufuga. Kwa hiyo biashara ambayo unatoka nayo kijijini, kuanzia unaenda shule, unaenda wapi, unaenda wapi, unajuaga kwamba home wako
Kuna ng'ombe.
Kwa hiyo ndio biashara mama unayokuwa unakuwa nayo kutoka nyumbani.
Okay, I mean, na pia naamini kwa wengi hipogo hivyo sema si, ni wengi mnakuta muda mwingine ni mtu anataka kuventure out kwamba biashara nyumbani tayari ipo ya aina fulani, ni swala la wewe sasa kurudi kuiendeleza, ila kuna ile mentality ya kwamba bana, acha nikaanze na mimi from ground, hii sio ya kwangu, hii ni ya familia, mimi nikafanya ya kwangu kivyangu.
Mbaya hiyo.
Yeah.
Mimi ninavyofikiria ni kwamba
Yeah.
wakati mtu anafanya decision za kufanya biashara, mara nyingi hatuna maarifa mazuri ya biashara. Yaani unataka kuifanya biashara kwa sababu yani akili yako ni kwamba maisha yamekuwa magumu, sina kazi ya kufanya, kwa hiyo nitafute biashara yote ya kufanya. So si una mpango smart wa kufanya biashara. Lakini siku hizi kampuni ukiwa unaendesha, kwa mfano, sisi tuna kampuni ya kununua wanyama. Hiyo hiyo ina activities au ina objectives nyingine ambazo zinakuruhusu kufuga, kusafirisha wanyama, kuchinja, lakini pia shughuli zingine nyingi unaweza ukaziongeza ndani ya kampuni moja. Kwa hiyo unaweza ukaanza na hicho hicho tu kitu. Ni kwamba kadri unavyokuwa unazidi kukua unatanua njia mbalimbali za kufanya biashara kuanzia ambacho kilichopo kimekusaidia kufikia unachokitaka wewe. Kwa hiyo ili kukipata unachokitaka sio lazima upoteze ambacho kilichopo. Hichi ambacho kilichopo kinaweza kikakutengenezea msingi wa kufika mahali ambapo unapalenga wewe.
Naomba pia nikuulize hili swali kwenye swala la wewe kufanya machaguzi yako ya mnyama wa kununua, huwa unaangalia uzito au breed ya ng'ombe?
Sasa yote ni majibu. Lakini biashara ya nyama ni biashara ya uzito. So sana sana maamuzi yoyote utakayofanya lazima yahusiane na uzito. Yaani uzito ni sababu ambayo haiepukiki ile kwa kununua breed au kwa kufanya kitu gani. Na ng'ombe yoyote ambaye anakuwa na breed nzuri lazima atakuwa mzito vizuri. Hauwezi ukapata ng'ombe breed nzuri alafu yeye akawa mbaya wa umbo au wa uzito. Kwa hiyo ziko oda za nyama specific zinataka aina fulani, yani breed fulani ya ng'ombe. Mtu anataka nyama lakini anataka labda borani peke yake. Mwingine anataka nyama yoyote tu lakini iwe sio ina mafuta. Mwingine, so uzito ni kitu ambacho hakikwepeki kwenye kufanya biashara. Yaani unit ambayo haikwepeki kwa namna yoyote kwenye kufanya biashara ya nyama. Ndio maana ng'ombe akiwa amesimama anaweza kununuliwa live weight akapakiwa kwenye mzani. Nyama ikishachinjwa inapimwa kwenye mzani. Nini hivi labda vitu vya ndani, kichwa nini vyote vitapimwa kwenye mzani. Unapotaka kusafirisha utasafirisha kwenye mzani, ukienda kumuuzia mteja utamkatia kwa uzito. Kwa hiyo uzito ndio kitu kinachoendesha biashara ya nyama.
Na pia kwenye upande wa fattening ni hivyo hivyo.
Vile vile, kwa sababu hata fattening unavyomleta ng'ombe unatakiwa uangalie, au ninavyojua kwamba ng'ombe anapofika utampima growth yake kwa kilo, kwamba wakati amekuja na kilo 200. Lakini sisi tunaanza kumlisha labda concentrate food kwa maana tukiwa tunategemea kwamba tutamfanyia fattening kwa siku 90. Lakini mahesabu yetu ni kwamba ni kila siku atakuwa anaongezeka labda kilo 1.3 au kilo 1.5. Kama ni kilo 1.3 au kilo 1.5, inamaanisha kwamba baada ya siku 90 au 80 tunakuwa tumeshajua, tumeshakadiria kwamba atakuwa amekula chakula kiasi fulani na ameongezeka uzito wa kiasi fulani. Kwa sababu pale kinachofanya ni kwamba mchakato wa fattening ni huwa unabani hela.
Una ban?
Unabani hela. Yaani ni kwamba
Una ban hela.
Ni kwamba umemnunua ng'ombe 800,000, atabidi yale 200,000 ifike, itakuwa imefika milioni 1, halafu ndio nimuuze milioni 1,500,000. Sasa Kwenye mindset ya biashara mimi inavyokuwa inanijia ni kwamba wakati mwingine ili upate value fulani ni lazima ukubali kuungua mahali fulani. Kama ambavyo muhindi ukichukua shambani ni shilingi 300. Ukishauchoma unauzwa shilingi 500. Kwa hiyo kuchomwa ama ugumu wa kitu chochote sometimes ndivyo panavyokuja kuongeza value ya kitu unachokitaka. So hata kwenye ng'ombe mchakato huo wa maumivu hayo ya kuwahudumia ng'ombe, chanjo, kukesha usiku, wakati wanaumwa, namna ya kudili nao, whatever, ulinzi, madawa, madaktari, yani vitu vingi vinavyokuwa vinafanyika ni kama mchakato wa kuwa burned ili uje utengeneze value ya kitu unachotaka kuja kutoa.
Ni value addition practically. Tunaongeza thamani ya yule ng'ombe ili uje kupata thamani kubwa zaidi unapopata faida kubwa zaidi unapokuja kumuuza. Okay. Umeongelea hapo kwamba nyama inapimwa, kichwa kinapimwa na viungo vingine vyote vinapimwa. Kuna viungo ambavyo sio nyama. Mimi ningeomba kujua masoko yake yanakuwaga ni yapi kwa upande wenu au havina thamani vile vitu?
Kwenye ng'ombe ambacho hakiliwi ni mlio tu. Yaani ambacho hakitumiki ni mlio, lakini pia hata mlio unaweza ukautumia tu kwamba kwa namna moja ama nyingine, hata kwenye matangazo.
Ni mlio. Okay.
Damu ya ng'ombe inatumika kutengeneza vyakula vya kuku.
Kuku.
Ngozi inatumika kutengeneza vitu mbalimbali kama viatu, mikanda na kadhalika. Alafu mifupa ya nyama huwa inasagwa na huwa kuna namna inavyoandaliwa inaweza kutengeneza vyombo vile vya udongo. Nyama inatumika kuliwa au kama chakula. Manyoya huwa yanatengenezwa pia urembo. Halafu kuna pembe za ng'ombe huwa zinatengenezwa urembo vitu mbalimbali. Kuna kwato za ng'ombe zile makanyagio pia huwa yanatumika kwa vitu mbalimbali. Kwa hiyo ambacho hakitumiki kwenye kama chakula, kuna namna ambayo kinakuwa kinatumika.
Na pia nishai kusikia hata vifungo vya nguo hivi vinatengenezwa kupitia pembe za ng'ombe.
Yeah.
Na kulikuwa kuna rafiki wangu mmoja alikuwa anatafuta, yani alikuwa amesafiri kuja kutafuta pembe kwenye haya ma slaughterhouse hayo, abattoir yanaitwa sijui. Ndo ili apeleke, maana alikuwa na soko specifically za hizo pembe.
Yeah.
So naomba pia kufahamu sasa hivi biashara yako umefanya kwa muda wa takriban muda gani?
Kuijua nimeijua kwanza nikiwa mdogo.
Kuanzia mdogo utotoni.
Kuanza kuifanya in direct way ni sio chini ya miaka 10. Kuanza kuifanya direct way sasa hivi ni miaka 6 kuelekea 7.
Directly. Na unaweza ukasema changamoto kubwa ambayo mpaka leo unapambana nayo ni ipi?
Changamoto kubwa ni uelewa. Wafugaji wanaweza wanauelewa wa namna ya kuraise wanyama. Na wakati wanawafuga wanyama wale, wengi anakuwa sio anamfuga kibiashara. Anasubiria ni siku labda hana ada, mtu ameumwa, mgonjwa, ndo ng'ombe anapokuja kuuzwa. Kwa hiyo specific sio ng'ombe anachukuliwa kama ni kitu ambacho kinaweza kikaandaliwa kama biashara. Na wakati kinakuja kuuzwa, sometimes kinaweza kikauzwa kwa bei ya hasara. Kwa sababu mimi ninaonaga ni bei ya hasara. Umekaa na ng'ombe miaka 5, umenunua ng'ombe 700,000, umekaa naye miaka 5. Umekuja siku ya kutaka kumuuza, una bili hospitali labda ya 500,000. Yule ng'ombe atauzwa kulingana na shida ulionayo. Kwa sababu sio alikuwa na plani nzuri.
Yeah. Na pia unakuwa na uharaka wa hiyo hela.
Haraka hiyo hela.
Yeah.
Hasara unazopata ni ya fedha, unapata hasara ya muda ambayo umekaa na yule ng'ombe, lakini pia lazima tu issue itakusumbua kichwani.
Na je, mostly wanaofugaga hivyo pia nao wanakuwa kwamba wakija kuuza wanakuwa wana thamani, au sasa itabidi tena wewe umchukue ndo umpe matibabu bora? Maana umesema kwamba ubora wa ng'ombe hauanzii atakapochinjwa, unaanza kuanzia anavyofugwa. Je, wafugaji ule wanaofanya wao wanakuwa bado wana thamani kwenye kuchinjwa, au inabidi sasa wewe ukimnunua kutoka kwake na wewe tena umshape yule ng'ombe aje kukupa thamani wewe?
Chocho kimoja kati ya hivyo kinaweza kikatokea. Kwanza ni akikutwa na mazingira ambayo sio anaendana na uhitaji wa soko kwa kuchinjwa kwa wakati huo, maanake mimi nitafanya fattening. Lakini akija tayari ana vigezo hivyo vya kwamba anaweza akaingia moja kwa moja slaughterhouse, basi ataingia sokoni kama nyama.
Kwa hiyo wapo ambao hata kama ukimfuga vile wanavyomfuga wao bado atakuwa na thamani yake akija kuleta.
Unajua, kwa mfano ukifuga eneo kama Dodoma, ni eneo linaloruhusu ufugaji.
Kwa hiyo wanyama wengi hata kama sio alikuwa anaandaliwa kwa ajili ya fattening, mazingira mengi anayokutana nayo, vyakula na nini, anakuwa ni kama vile alikuwa anafanywa fattening. Kwa hiyo sio kila ng'ombe anayechinjwa lazima apite
Na kwamba vyakula vya kule ni natural.
Yeah, Maji, chumvi, majani makavu vizuri, fresh. Ng'ombe anaweza akafanya movement kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kama mazoezi. Yeah. Kwa hiyo anakuja anauzwa, yuko sawa, yuko tayari kwa ajili ya soko.
Na kwenye ile chain nzima, ipi ndo tough? Kuanzia ununuzi, usafirishaji na mpaka kuja kupata masoko.
Soko la nyama ni soko ambalo mtu hawezi kulimaliza. Yaani hata awe ana uwezo wa kufanya production vipi, hawezi kulimaliza soko la nyama. Ng'ombe pia hawezi ukamaliza. Kwa hiyo ugumu mara nyingi ninaonaga nahisi kwenye logistics. Logistics kwa sababu wakati mwingine ng'ombe wanapatikana eneo ambalo gari haiwezi kufika kuwaleta, ama linaweza likafika, lakini sasa kulingana na mazingira ya barabara ama ule umbali, gharama ya usafiri inakuja kuwa kubwa. Wakati mwingine unajua yule mwenye gari anakuchaji kwa route, hachaji kama umebeba ng'ombe watano. Sasa wewe kwa sababu ni ng'ombe watano, yuko mtu mwingine ambaye anasubiri afikishe ng'ombe 40 ndio asafirishe. Kwa hiyo yule msafirishaji atasafirisha ng'ombe kulingana na huyu mteja mwenye ng'ombe 40 kuwa yuko tayari kusafirisha, sio wewe mwenye ng'ombe watano. Kwa target yako ya wewe ya ng'ombe watano kama ilikuwa ni kufika Jumatatu, utafika Alhamisi kwa sababu mwenye ng'ombe wengi ndo Yeah.
Ameondoka.
Kwa hiyo changamoto ninaona kwenye biashara ya ng'ombe mimi binafsi kwenye logistics ndio huwa kuna changamoto kidogo. Pia wanaotaka kusafirisha ng'ombe ni wengi kuliko magari.
Yeah, I mean, kiukweli pia sio watu wengi ambapo kwenye logistics wanapendelea usafirishaji wa wanyama.
Yeah.
Yeah. Okay. Tuongelee kidogo kuhusiana na export, biashara ya export. Je, huwa mnafanya exportation ya nyama?
Yeah, huwa tunafanya export.
Okay. Na changamoto kubwa kwenye upande huo ni ipi?
Changamoto ya export ni kwamba unapotoa ng'ombe wa huku, kama ambavyo ninasema kwamba sio wote wanakuwa wanaandaliwa kwenye mazingira vizuri.
Yeah.
Kwa kama umefanikiwa kununua ng'ombe ambao wametoka kwenye kufanyiwa fattening, wamepewa chakula cha kumwandaa kuwa ng'ombe, sio kumnenepesha. Unajua anaweza akachomwa sindano nini za kumnenepesha.
Yeah.
Ng'ombe nyama inapofika pale, labda umeipeleka Dubai, ikipimwa pale ikawa ina dawa au wana reject bro.
Madawa, madawa.
Na sio wana reject kwamba wanaweza waka reject, wanakurudishia uisafirishe urudishe nyumbani kwenu.
Kwa gharama zako wewe.
Kwa gharama za kwako. Sasa waza.
Hatutaki hata nchini kwetu.
Yeah, hatuitaki. Hatuna kitu chochote cha kuipa hii nyama ambayo imeharibika.
Yeah.
Kwa hiyo ishu kubwa huwa ni wanataka nyama ambayo imenyooka yani. Na kwenye biashara ya wanyama sometimes sio rahisi kupata vitu ambavyo vimenyooka. Inabidi uwe makini vizuri sana. Na sometimes inabidi uwe na timu nzuri sana ambayo ikawa kila sehemu yake ambayo itafanya kazi ifanye kazi kwa ufanisi mkubwa kurahisisha ama kufanya kwamba biashara yako ya export iwe imenyooka. Lakini wanataka labda aina fulani ya mikato, hiyo huwa sio changamoto sana. Lakini unakuta kuna aina fulani ya madawa, mtu anaweza kawa anachoma wanyama kwa ajili ya, yani anachoma tu dawa kwa sababu ameambiwa kwamba ng'ombe akichomwa hii dawa ananenepa haraka. So yeye hajaangalia afya ya mnyama wake kama inafaa au achomwe cc ngapi, yeye kaja kumchoma kwa sababu ya kunenepa, na ni kweli atanenepa, lakini anapoenda kupimwa pale sasa, yule ng'ombe mmoja amechanganywa kwenye ng'ombe 90 au 99, yeye ni wa 100 kwa ajili ya kusafirisha ng'ombe labda nyama tani 4 au tani 2.
Okay.
So ile tani 2 yote itaonekana ina dosari kwa sababu ya yule ng'ombe mmoja.
Kwa hiyo inawezekana umesafirisha, yaani wewe umeuziwa ndio ng'ombe 100, ukasafirisha wale 100, lakini hujapima wote, umetokea umefanya tu ile sampling basi. Aha.
Sasa huo mchezo unatakiwa usiufanye. Unapotaka kufanya biashara ya export ya wanyama, lazima uwe makini sana.
Ni kweli.
Ah, bro, wanaikataa nyama hapo tu unaiona.
Okay, kisha kutokea nyama imerudishwa.
Chai kututokea.
Ilikuwaje?
Ah, tulisafirisha nyama kwenda nchi fulani. Ile nyama ikawa imefikishwa. Baada ya kufikishwa. Sasa kwenye kuisafirisha ile nyama, sio sisi tulinunua wanyama. Tulinunua kutoka kwenye wafanyabiashara wengine.
Na nyinyi mlikuwa mnatenda tu.
Sisi tulikuwa tunatenda ya kupeleka pale. Lakini pia hata wao sio walitufanyia, sio walituuzia kwa dhamira ya kutuharibia soko. Pia wao ni ilitokea tu kuwa hawajafanikiwa kujua kwamba kuna ng'ombe mwingine amefanyiwa kitu cha aina hiyo. So wakati inaenda napimwa pale nyama ikaonekana sio inafaa kwa sababu ina madawa ambayo wao kwa wanaona kama ni risk. So tunataka kuitoa pale nchini kwao. Tukapata risk ikarudi.
Karudi nyama, kwa tumepata hasara ya muda kununua, kusafirisha na hasara ya kurudisha.
Ile soko la huku lilikubali au kulikuwaje sasa?
Pia hamna, hatukuiuza.
Ikabidi mkae na hiyo nyama yenu.
Yeah, itabidi tuizike.
Umesema upo na Dan'g pamoja na Tola.
Yeah.
Naomba tuongelee Tola kidogo. Naomba sasa utuambie kiundani zaidi Tola inahusika na nini na malengo yake ni yapi hasa?
Tola ni platform inayounganisha wasafirishaji, wanunuzi, wauzaji ama vendor. Hapa kwenye vendor kuna producer, kuna manufacturer, kuna supplier, kuna retail. Na malengo yetu sisi kama Tola ni kuhakikisha very simple mission kwamba tunataka kila ambaye yuko kwenye Tola kwamba kama yeye ni msafirishaji, kama ni muuzaji, kama ni mnunuzi, kila mtu aweze kupata urahisi wa kufanya biashara. Mnunuzi apate bidhaa nyingi na awe ana urahisi wa kufanya machaguo kulingana na wingi wa bidhaa, umbali aliyopo pamoja na bei. Lakini muuzaji anakutana na wimbi kubwa la wanunuzi. Kwa pia anakuwa na urahisi pia yeye wa kufanya biashara kwa sababu soko liko mbele yake. Msafirishaji pia yeye issue yake ni kwamba tayari ana uhakika kwa sababu bidhaa zote zilizopo huwa haziwezi zikamove kwa namna nyingine yoyote tofauti na kusafirishwa. Kwa ni lazima tayari tumekuletea wateja, wanunuzi, tumekuletea na wenye bidhaa. Kwa hiyo ni kazi yake kupick bidhaa sehemu ambapo muuzaji yupo na kuipeleka sehemu kwa muuzaji. Lengo letu sisi ni kurahisisha ufanyaji wa biashara wa sasa, wa hivi karibuni na ujao wa mbele zaidi, kwa njia ya malipo kuwa salama, bidhaa kuwa salama, wanunuzi wa uhakika na usafirishaji wa uhakika.
Kwenye biashara za namna hiyo, wazungu wanaziita the chicken and hen problem, kwamba hujui kipi cha kuanza na kipi kiwepo. Kwa upande wenu mmejiandaa vipi? Maana unaweza ukawa na demand kubwa ile supply yako ndogo, au supply ikawa kubwa demand ikawa ndogo kiasi ambacho sasa operations hazifanyiki. Kwa upande wenu nyie mmejiandaa vipi kuhakikisha kuna balance ya wauzaji na wanunuzi?
Sisi tulifanya kitu simple. Tulichotangulia kutafuta ni vendor. Tulichotangulia kutafuta wauzaji, watu wenye bidhaa. Ina maana platform ishakuwa tayari ina bidhaa za kutosha, dereva akija hatakosa route na mnunuzi akija hatakosa bidhaa. Kwa hiyo tulitangulia bidhaa, na bidhaa ambazo tulianza nazo ni fast moving and consumer goods kwa sababu ni zile bidhaa za matumizi ya kila siku. Lakini tukafanya upande wa agriculture, tukafanya na upande wa hardware and construction kwa sababu fast moving and consumer goods ni bidhaa zinazotumika kila siku. Agriculture pia ni bidhaa zinazotumika kila siku. Construction pia watu wanajenga kila siku. Bro, kila sehemu unapopaona lazima.
Kuna ujenzi.
Kwa hiyo hii construction ni hardware and construction ilikuwa ni kwa ajili ya transactions kubwa kwa sababu zinafanyika transaction kubwa zaidi pale. Kwa hiyo tulicho deal nacho sisi tuliangalia categories za kuanza nazo kwanza. Ingawa platform imeandaliwa kwa ajili ya kuhudumia I mean categories zote.
Products zote.
Na mpaka sasa tayari platform ina category zote na bidhaa karibia zote. Yeah, kila category.
Na system ya kupata vendors ipo vipi kuhakikisha kwamba bana hamna utapeli na vitu kama hivi?
Sawa, kuna kitu huwa kinaitwa KYC au Know Your Customer. KYC ni kwamba vendor anapokuwa anajisajili pale, mchakato wake wa kumvet, kujua kwamba ni muuzaji halali, unategemea vitu vingi. Kwanza, jina la kwake, la biashara ama la kampuni, usajili wa kampuni kama ni ana cheti, kama ni leseni ya biashara, tax clearance, tunataka TIN, lakini pia tunahitaji kujua location ya biashara ambapo mahali ipo. Ina maana hivi vitu vyote vinatoka na mamlaka zinazohusika na biashara. Sisi tunapokuwa tumevipata vile vitu, tuna verify kwa mamlaka inayohusika kwamba bana, hii tax clearance iko sawa? Ni kweli mnaitambua? Ndio tunaitambua. Basi BRELA mnamtambua huyu mtu kama kampuni? Ndio tunamtambua. Baada ya mchakato huo kuwa uko sawa, basi tunamapprove kwa muuzaji. Kwa hiyo kwa upande kwa kupata vendor tuko very strict.
Na kwa inamaanisha hawa wauzaji wa Instagram hawa kwa sasa toka kipengele kwanza.
Watafanya, unajua sisi tunachofanya, sisi Tola hatucompete. Tupo kwa ajili ya kucooperate na kila mtu. That's why tutashirikiana na viwanda kuwauzia bidhaa zao au kuuzia supplier bidhaa zao. Tutashirikiana na supplier kuwauzia retail bidhaa zao. Tutashirikiana na wasafirishaji kupata route. So sisi game tunayoifanya ni ya collaboration zaidi kuliko competition. Na tunaamini collaboration ni business kubwa kuliko competition.
Ni kweli.
Hatuamini kwamba lazima tumwangushe mtu ili Lakini hivyo tunapokuwa tunashirikiana na watu wote na wote.
Mtu mmoja ile yenyewe ndo mpande.
Kwa mfano kwa njia za malipo tunafanya na mitandao yote ya simu. Njia za malipo kwa upande wa benki tunafanya na benki zote.
Na kulikuwa hakuna changamoto kwenye kupata payment provider au mabenki na mitandao ya simu?
Okay, changamoto huwa zipo kutokana na kwamba kwanza proposal ambayo unakuwa unayo, lakini pia kama mfumo hauna workflow ambayo inakuwa inaeleweka, lakini pia lengo la hiyo platform wanataka, unajua siku hizi wataalamu wanakuwa wapo. Yaani siku hizi kila mamlaka ina watu wataalamu upande wa IT au wa technology. Kwamba unapoenda unasema kwamba TCRA bana, mimi nataka kuregister hii website ama hii application au kitu fulani. Wao na wao kama sisi tunavyofanya vetting kwenye KYC, na wao watafanya vetting ya kwao kujiridhisha kwamba hii ni scam au sio scam. Na inaweza ikawa imeanza kama sio scam, alafu baadaye ikaja ikawa ni scam. So sisi tunabidi tuihandle hivi. That's why tunazo mamlaka zinazokuwa zinatusaidia au zinatusimamia kufanya biashara.
Na kwenye malipo, je, yale malipo ni yakitoka moja kwa moja kwa mteja yanaenda moja kwa moja kwa vendor au yanakuja kwenye akaunti yenu afu nyie ndo mnazi bounce back kwa vendor na transporter?
Tola sio benki. Mtu mwenye kibali cha kushika fedha even if kwa sekunde moja ni ambaye amesajiliwa kama benki ama kwa namna nyingine inayohusiana na kushika fedha.
Ya kuna leseni maalum.
Yeah, iko leseni maalum na huwa inatoka BOT, sio sehemu nyingine. So sisi Tola hatushiki fedha yoyote ya mtu hata kwa sekunde moja. Lakini iko escrow system ambayo mteja anapokuwa amefanya malipo kupitia mtandao wake, maana yake fedha itaenda kwa PSP. PSP ni Payment Service Provider ambao wanaweza wakawa ni Voda, wanaweza wakawa benki au whatever. Sasa wale ndio huwa wao wanashika ile fedha. Sisi Tola tunachofanya ni tunatoa signal ya kwamba tayari hayo malipo yameshafanyika. So vendor anaweza akaendelea kuprocess hiyo bidhaa. Hayo malipo yameshafanyika, vendor ataona pesa ya kwake tu kwamba bana, mimi nina mzigo wangu wa milioni 1 umenunuliwa. Na transporter naye ataona fedha ya kwake kwamba na ruti ya kutoka ya kilomita 20 ya shilingi 10,000 au ya shilingi 50,000. Baada ya pale yeye ata accept ile order, ataenda atapick mpaka vendor anaiona ile order ni kwamba tayari imeshafanywa malipo, na mpaka transporter anaiona ile route nayo tayari imeshafanywa malipo.
Fanya malipo.
So yeye hana sehemu nyingine ya kudai fedha. Baada ya kuwa amesha deliver pale, mzigo umeshafika, kuna pin ama OTP ambayo unapofika, unapobonyeza, dereva anavyobonyeza kwamba amecomplete au amefika, amefanya shafanya delivery, iko OTP ama push button. Kama ni OTP itashindikana. So kwa OTP zitaenda pini kwenda kwa yule mteja ambaye anapelekea ule mzigo kwenye simu yake na email yake. Kwa hiyo atapata zile OTP, atampatia dereva, dereva ana confirm, na akisha confirm pale tayari dereva fedha yake inakuwa imeshaingia.
Behind the scenes uliniambia kwamba refund pia inawezekana. Naomba kufahamu like system ya refund imekaaje?
Process ya refund inavyokuwa ni kwamba mteja anavyokuwa inaanzia wakati mteja ameshapokea bidhaa yake. Anapokuwa ameshapokea bidhaa akatambua kwamba bidhaa aliyoagiza ni tofauti na iliyofika kwake, pale ndipo anapoweza aka raise dispute. Raise dispute inamaanisha kwamba Tola tutapata taarifa ya kwamba mteja bidhaa aliyoagiza ni tofauti na iliyofika. Maybe ameagiza t-shirt XL imefika labda medium. Ameagiza labda kiatu namba 40 kimefika namba 39. Yaani kimefika ambacho hawezi kukitumia. So ata raise dispute, tutaarifu Tola na on spot tunaipokea hiyo issue na kuishughulikia kupitia watu wetu wa huduma. Tutawasiliana moja kwa moja na vendor kwamba mzigo umefika, lakini mzigo uliofika ni tofauti na ambavyo ulikuwa unalengwa kufika. Hivyo basi tutafanya utaratibu wa yule mtu kurudishiwa fedha zake ama kupata bidhaa yake kwa gharama za vendor, kwa sababu yeye ndiye aliyepeleka mzigo tofauti na ambao aliagizwa.
Unajua ulivyoongelea ile kitu cha kwanza kilichokuja ni wanaitwa nani hao? Vendors.
Vendors, yeah.
Kukubaliana na ulichokiongea hicho. Ni mara chache sana mtu anaweza akasema, anaweza akakubali lile kosa kwamba bana, kweli nilikosea, na muda mwingine unaweza kukuta kweli sio kosa la kwake, kosa labda lilikuwa kwenye usafirishaji. How do you assure kwamba vendor hajaonewa Na ni kweli kile kilichokuwa disputed ni kweli kinahitaji refund?
Wakati mteja amefika pale,
Yeah.
vendor yote anapokuwa anatoa mizigo yake, ninaamini siku hizi wanafanya packaging vizuri. Atapack na nina uhakika wakati anatoa anajua kwamba ametoa kiatu aina fulani, rangi fulani, namba fulani kwenda kwa sehemu fulani. Ina maana na order ilivyokuja imekuja specific pia inamueleza kwamba ninahitaji kiatu fulani, idadi fulani ya viatu, rangi fulani na vinaenda sehemu fulani. Kwa hiyo swala la kwamba kimeenda kiatu tofauti na ambacho kimekuwa ordered, ninakosa ninakwake. Sisi tunawajibika maeneo ambayo tunakuwa tunakosea. Kwa hiyo hatakiwi kuogopa kuwajibika maeneo ambayo anakuwa amekosea, ama uoga wa kuwajibika maeneo aliyokosea yasifanye ashindwe kufanya biashara. Huo ni wajibu wa mahali popote ambapo unapokuwa umefanya jambo sio liko sawa, inakufaa kuwajibika.
Je, na mtu akitaka, asipotaka refund, akitaka abadilishiwe bidhaa?
Pia ni vendor, ipo namna ambayo tutazungumza na vendor ili mtu atapata mzigo wake.
Kwa hiyo inamaanisha hapo vendor ataingia hasara ya kutafuta transportation, Kurudisha mzigo wake na kutuma mzigo mwingine.
na kufikisha ule mzigo. Kwa sababu yeye anakuwa anajua kiatu alichotoa kama mzigo uko expired. Ni vitu ambavyo viko wazi vinakuwa vinaeleweka. Tunatola, tunamhitaji mteja, tunamhitaji msafirishaji, tunamhitaji vendor. Kwa hiyo always lazima tuwa balance na tufanye kitu kinachotakiwa kufanyika pasipo kumuonea mtu yeyote, kwa sababu wote sisi ni wateja wetu na wote kwa pamoja tunaijenga Tola.
Naomba nikuulize, imetokeaje wazo la Tola from Dan'g? Imekuwaje umetransform kwenye nyama kuja kwenye value chain ya Ni very complicated ukiangalia from the top view.
Ni weird. Sawa. Sasa mimi wakati ninakuwa, mama yangu alikuwa anauza mboga mboga. Mimi nimekulia Dodoma. Kwa hiyo mama alikuwa anatoka Dodoma kwenda wilaya moja ya Gairo kwenda kununua zile mboga mboga. Mboga mboga ni maanisha mboga za majani, chainizi, tembele, anachukua nyanya chungu, bamia, viazi, maharage, analeta nyumbani. Anapoleta nyumbani, tulikuwa tuna vibaiskeli fulani videlela. Vilikuwa vinaitwa videlela.
Yeah.
Ukipiga breki kama kinatoa sauti. Vile. Sisi, mimi na wadogo zangu ndio tuliokuwa tunaenda tunatembeza mitaani zile bidhaa. Sasa sio mara moja mama alikuwa akiondoka nyumbani kwenda kununua bidhaa, anakutana na yani anafika bidhaa aliyoilenga anaitaka haikuti. Na kwa sababu ameshasafiri umbali mrefu, anaamua kununua bidhaa ambayo ameikuta ili awe angalau amerudi na kitu chochote.
Amerudi na chochote kitu.
Lakini anaporudi nacho kile kitu, kile kitu hakina mteja. Amekinunua kwa sababu ndicho alichokikuta. Kwa hiyo tunapata wakati mgumu wa kukiuza kile kitu, kwa sababu wakati mwingine kinakuwa kimekuja sio, yani hakina matumizi pale kijijini na hatuna wateja wake.
Sio lengo lenu.
Tofauti na unakuwa unajua kwamba nikibeba mchicha ninaenda mtaa huu, nikibeba tembele naenda mtaa huu. So siku ambayo unaletewa labda maharage ya njano, sisi kijijini tumeshazoea kutumia njugu au maharage mekundu. Haya maharage ya njano mimi nitapata wakati mgumu kuyapata.
Hayatoki.
Lakini pia mzee wangu alikuwa ni fundi cherehani. Wakati anakuwa, wakati mimi ninakuwa, ndio kazi kwa kiwango kikubwa nimeiona akiifanya. Pia alikuwa ni mchungaji wa kanisa la Anglikana. Ametusaidia kutujenga kiimani sana.
Kiimani
Shout out mzee Dastan Muhalali.
kabisa. Amen.
Sasa wakati anashughulika na hizo biashara za ufundi wa kushona, alikuwa wakati mwingine mteja anafika nyumbani pale, maana mzee alikuwa anashonea nyumbani, anakuja anahitaji aina fulani ya mashono na aina fulani ya kitambaa. Mzee alikuwa ili apate hivyo vitambaa ni lazima asafiri kwenda Dodoma mjini one way. Amepatana na mteja wake bei kulingana na aina ya kitambaa na aina ya style ya mashono, alafu na nauli amepewa ya kwenda Dodoma mjini. Anavyofika walikuwa wananunua kwa Wahindi one way pale, na mara kadhaa nimeenda naye. Tukishafika pale, kitambaa ambacho mteja alikuwa anakitaka hakipo pale, ambacho kipo bei iko juu kidogo na ni kitambaa kizuri kuliko kile mteja alichochagua, na kingine kiko bei iko chini lakini kibaya au quality yake ni tofauti na mteja alio, ambacho kilikuwa kinatakiwa ni cha katikati.
Quality mbovu.
Mzee ameshasafiri kutoka Dodoma, kutoka kijijini ameshafika Dodoma mjini. Those day mawasiliano ilikuwa ni issue. Hana namna ya kumpigia yule mteja kumwambia kwamba kitambaa ulichokuwa unakihitaji hakipo.
Ilikuwa ni zile kipindi cha point, zile simu za point.
Kwa hiyo ni yeye aidha achague anunue cha bei kubwa, anaporudi kwa mteja amueleweshe mteja, kama ataelewa atamuongezea, kama hatamuelewa mzee anakuwa amepata hasara. Au anunue cha bei ndogo, ambacho akienda mteja akikatae ama asinunue awe amepata hasara ya kusafiri. Kwa hiyo nikaja nikaelewa kwamba kwenye biashara tatizo sio wanunuzi, tatizo sio wauzaji na tatizo sio usafirishaji. Tatizo ni information sio zimeungana. Na ili ufanye maamuzi sahihi kwenye biashara ni lazima uwe unazo data sahihi. Uwe unajua kwamba mimi nikitoka Kongo kama mzee, ninataka kwenda one way, ina maana hichi kitambaa nitakikuta kwa mtu fulani. Ama mimi sina haja ya kwenda Dodoma mjini, lakini nikitaka hichi kitambaa ninaweza nikakipata. Kwa hiyo watu ambao kwa kiwango kikubwa wamenijenga mimi, wamefanyaga tumefikiria au nimefikiria upande wa Tola ni hawa wazee. Lakini pia wakati tunaanza kufanya biashara ya wanyama na nyama, kama nilivyosimulia mwanzo kwamba changamoto ya usafirishaji ndio changamoto kubwa zaidi. Nikaja nikaona kwamba wako watu wana magari au wana means za transport, lakini hawapati tenda za kusafirisha za kufanya hizo route. Na wako watu wenye viwanda pia hawana magari ya kusafirisha. Lakini sasa hawa wenye viwanda wanajuaje kwamba huku kuna magari ambayo kuna mtu hana hiyo kazi? Na huyu mwenye gari anajuaje kwamba huku kuna kiwanda hakina gari?
Magari
Kwa hiyo huyu anashindwa kufanya baadhi ya maamuzi na huyu mteja anashindwa kufanya baadhi ya maamuzi ya kufanya biashara au ya kufanya hizo route kwa sababu kuna taarifa hana. Wakati mwingine pia baadhi ya viwanda vinakuwa vinazalisha kwa kiwango kidogo bidhaa kwa sababu hazifahamu kwamba kati ya hizi bidhaa tutakazouza soko letu kwa kiwango kikubwa litakuwa liko wapi. Lakini kupitia Tola anaweza akapata wateja wa aina mbalimbali zaidi ya wale waliokuwa wanamzunguka, kwa sababu tayari bidhaa zake zinakuwa zinaonekana kwa uhakika, kwa haraka na wateja ambao wanakuwa wanamhusu moja kwa moja. Kwa hiyo maamuzi ya kuijenga Tola yalitokana na yaani matatizo mengi mengi
uliokutana nao, uliopitia nayo.
niliyokutana nayo, niliyoyapitia na niliyoona watu wengine wanayapitia. Kwa hiyo nikawa wakati wote since mdogo ninafikiria kwamba how inaweza nikafanya hichi kitu. So kadri muda ulivyokuwa unazidi kuwa unakuwa ninaongezeka umri na maarifa, watu kusaidiwa na mentors mbalimbali na watu wenye ujuzi mbalimbali, na ndio waliotusaidia kujenga mpaka tumefika hatua tumejenga Tola. Yeah.
Okay, na sasa hivi ina timu ya watu wangapi?
Tola sasa hivi ina timu ya zaidi ya watu 15 kwa sababu ndio tumeanza. Lakini tunategemea kwamba tutakuwa na watu wengi zaidi. Tutakuwa na watu wengi zaidi kwa sababu tunahusisha watu wengi, tunashirikiana na watu wengi na tunaamini kwamba watu ndio biashara.
Na internally sasa hivi ni changamoto gani ambayo ndio inawapasua kichwa timu ya Tola kwamba bana sasa hii ndio inatukwamisha sasa hivi, au hii ndio tukisolve hii tutakuwa tumepiga hatua kubwa kwa upande wetu?
Sawa, Tola kwa sasa hivi kwanza hamna kinachotukwamisha. Yaani ile tu kufikiria kwanza likiwa wazo mpaka sasa ni platform inayofanya kazi Android, iOS, website na kila kitu. Tayari mpaka hapo sisi hatuna point ya kurudi. Yaani ni lazima tufanye. Ni lazima tuende. Hatuna point of return. Matatizo ambayo tunayo ni yale ambayo tunafikiria sasa namna ya kuyatatua, ama tunaendelea kwa kadri muda unavyozidi kwenda tunayapunguza kidogo kidogo. Ni kwamba platform kama hizi zinapoanza inakuwa sio yenyewe inatengeneza mapato ya kutosha, lakini timu inatakiwa ilipe mishahara, operations zinatakiwa kuendesha, data kulipia maeneo mbalimbali, compliance na kadhalika, marketing, vitu vingi vinavyokuwa vinatakiwa kuwa vinafanyika.
Marketing,
Kwa hiyo utakuta ambayo hiyo sio changamoto. Hiyo ni kitu cha kawaida tu kwamba ni biashara nyingi zinaanzaga.
biashara inavyoanza.
Kwa hiyo hiyo sio changamoto. Ni jambo ambalo tunajua kwamba tunakabiliana nalo kwa namna linavyotokea na linavyoendelea, na tunajua kwamba tutalisolve kwa namna gani, kwa sababu tayari Tola ina timu ya watu wanaojitosha kujua kwamba jambo kama hilo watalisolve namna gani na wanalifanyia kazi. Changamoto ya pili ni kwamba Tola ni platform mpya. Kwa hiyo wateja wanaamini Tola watapata bidhaa nyingi, lakini muuzaji bado anaweza kawa haamini kwamba yeye atapata wateja kupitia Tola. Kwa hiyo changamoto tunayoipata inakuwa inabidi tutumie muda mwingi kuwaelewesha hawa watu, na ni wajibu wetu kufanya, tunafanya. So inakuwa sio exactly ni changamoto. Kingine ni kwamba kwenye compliance, unajua wakati unapeleka kitu kama Tola, kwanza hakipo, Yaani Tanzania sio tulikuwa tunacho hicho. Unajua hii mifumo inatofautiana, kuna marketplace, kuna e-commerce, kuna system za kawaida, kuna ecosystem. Sasa Tola ni ecosystem kwa sababu inaunganisha trade, inaunganisha logistic, inaunganisha na transactions. So inaunganisha vitu vingi vingi. Kwa hiyo unakuwa unapata nyakati mbalimbali za kutoa maelezo ya kutosha, unadhani mmeelewana, unaitwa tena, unadhani mmeelewana, unaitwa tena, lakini mpaka hatua ambayo tukafikia tukawa tumefika vizuri. Kwa hiyo sio tunaona ni matatizo au changamoto, tunaamini kwamba tunapata maarifa kupitia njia mbalimbali. Ziko information na maamuzi tunafanya kupitia taarifa tulizozipata kwa urahisi, na ziko taarifa ambazo maarifa yake tunayapata kwa ugumu, lakini we have to move. Hatuna option ya kurudi nyuma tu.
Kwenye swala la vendors na uelewa, na ndo umesema kweli ni jukumu lenu, na changamoto kubwa ambayo unahisi inawafanya wao wawe skeptical, na sababu at the end of the day hata kama ndio siamini napata wateja, hainiharibii chochote nikiweka bidhaa zangu.
Yeah.
Ya, ila ni changamoto gani ambayo inamfanya vendor aone kwamba at this point acha nisijihusishe kwanza na Tola?
Mimi nilichoona kwa kiwango kikubwa ni maarifa. Maarifa na uelewa ndio changamoto kubwa ambayo hasa nimeiona, kwa sababu kadri mtu anavyozidi kueleweshwa, anavyozidi kupata information the way Tola inafanya kazi, kwa sababu Tola ni tools inayomsaidia tu mtu kufanya more sales. Kwa kadri anavyokuwa anazidi kuelewa kwamba ni tools inayoweza kumsaidia yeye kufanya mauzo, hatujakutana na vendor yule ambaye akakureject moja kwa moja. Wakati tunafanya customer validation na product validation, hapo ndo tulipokuwa tunakutana na watu wanakataa moja kwa moja wakati tunafanya research, kwa mimi hiyo siwezi kufanya hivi, siwezi kufanya hivi. Lakini sisi tulizitumia hizo taarifa kufanya maamuzi mazuri kwenye biashara, na mpaka sasa kati ya vendor 10 ukiwafuata, anaweza akakukataa kwa kukuomba muda ni mmoja au wawili. Kwa hiyo tunaamini tutafika, na tunaamini kwamba kwa sababu lengo letu ni kuhudumia watu, wakati mwingine mtu ataelewa kutokana na muda, kutokana na watu ambao wanazidi kuwa wanatumia, ataelewa kutokea kwa mtu mwingine, lakini tunaamini kwamba tutafanya nao watu kazi vizuri, tutashirikiana kwa kiwango kikubwa.
Kwa jinsi ninavyoelewa ni kwamba mnachojaribu kufanya ni kwamba Tola, mtu anayetaka bidhaa yake, anataka bidhaa yake anaipata kutoka kwa ukaribu. Kuna bidhaa zingine ambazo ni rahisi au ni bei rahisi zaidi compared ukiwa unachukua mikoa ya mbali. Je, watu kama hao pia mna accommodate?
Sijaelewa swali.
Kwa mfano tuseme Dodoma tuseme ndo mkoa unaojulikana kwa kulima zabibu, sio? Ila mimi niko Dar es Salaam, nahitaji zabibu, naweza nikanunua ndio kutoka kwa wauzaji wa Dar es Salaam, lakini naamini nikipata muuzaji wa Dodoma inakuwa ni cheaper zaidi, si ndio? Je, mna accommodate kwa watu kama wao ambao wao wana opt kutafuta vendor wa mbali kwa bei rahisi zaidi, na mtu kama wewe mna accommodate vipi especially kwenye upande wa usafirishaji?
Workflow ya Tola haibadiliki kulingana na mahitaji ya mteja. Inabadilika kutokana na urahisi ambao mteja anahitaji. Na ndio maana wakati unajisajili tunataka kujua wewe ulipo, jina na kadhalika, namba ya simu na namna unavyopatikana na location ambapo upo. Kwa sababu hapo ulipo sisi tuna madereva ambao wako onboarded Tola, wanaweza wakakusaidia wewe kutoa bidhaa zako hapo zilipo kwenda kwa mteja. Na kama Dodoma ndio inayolima zabibu peke yake, ukiona Dar es Salaam ujue imetoka Dodoma. Kwa hiyo zabibu ya Dar es Salaam lazima imetokea Dodoma.
Ila naomba ni double down hapo kwa sababu nahisi labda sijaipangilia swali langu vizuri. Kwa sababu ndio zabibu ndio uwepo ipo Dar, ila mimi nikienda kununua Dodoma inakuwa ni bei rahisi zaidi kutokea Dar.
Ukiwa wapi?
Yaani hujanielewa. Kwa mfano mimi nitoke sasa hivi niseme ninataka kununua zabibu ya Dodoma, ndio hata kama nikinunua Dar itakuwa imetokea Dodoma, lakini ile ambayo inauzwa Dar bei yake huenda ikawa ni juu kidogo kulingana na mimi nikimpata muuzaji aliyekuwepo Dodoma kwa sababu ya usafirishaji kutoka Dodoma kuja Dar. Sijui nimeeleweka kwa hapo.
Nimekuelewa, lakini hata unayoiona iko Dar es Salaam inauzwa bei kubwa ni kwa sababu ya gharama ya usafiri tu.
Naam.
Usafiri au logistics zinaweza zikabadilisha kabisa namna ya ufanyaji wa biashara au namna ya bei za biashara. Wakati mwingine usafiri unaweza ukabadilisha bei zaidi hata ya gharama za production za bidhaa.
Ni kweli.
Kwa hiyo ukiona bei iko kubwa Dar es Salaam, inatokana na mtu amezisafirisha namna gani.
Ndio maana naomba kufahamu. Je, okay, anyways, this is a better question kuuliza. Naweza nikasafirisha kutumia mabasi, maana kwa sasa hivi mabasi ndo yamerahisisha kiasi ambacho sihitaji kujaza gari nzima kuagiza mzigo mkoa mwingine.
Sawa, hapo umeuliza vizuri.
Yeah.
Sasa tupo kwenye hatua za mwisho kabisa za kuintegrate kufanya biashara na mabasi, lakini kwa sasa tunaweza tukasafirisha kwa flight. Sababu flight inachaji kwa kg. Ukibeba kitu labda kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma, kilo moja maybe ni 12,000 au 7,000 au whatever, kulingana na baada ya kuwa tunakuwa tumeshamaliza. So unaweza ukakisafirisha kitu kwa bei hiyo hiyo. Na sio kila kitu kinaweza kikasafirishwa na kila usafiri.
Ni kweli.
Yaani simenti haiwezi kusafirishwa na bodaboda. Sim tank haiwezi kusafirishwa na bajaji. Yaani viko vitu tu ambavyo kwamba hichi ni lazima kitasafirishwa kwa namna hii. Kwa hiyo tukishakuwa tumekamilisha kwenye upande wa mabasi pia, na tuko hatua za mwisho kabisa. Tukishamaliza hizo tukafanya partnership nzuri na mabasi ambayo tayari tumeshakubaliana nayo, tupo kwenye kutest features tu hizo, basi tunaendelea kuwa tunafanya biashara.
Naomba turudi kidogo sasa kwenye nyama. Naomba nifahamu njia au namna ambayo umetumia wewe kupata masoko ya export.
Kwanza ni siri ya biashara, lakini pia unajua ndio maana huwa tuna kila biashara au kila kampuni huwa inakutaka uwe na timu ya watu wa sales na watu wa marketing. Watu wa sales na marketing wanavyokuja wanaleta vitu mbalimbali. Wapo wanaoleta ujuzi wao, wapo wanaoleta connections zao, wapo wanaokuja mnasaidiana kuunda ujuzi wa kuwafikia hawa wateja, ambapo sisi vyote tumefanya. Wako waliokuja na wateja, wapo ambao tulimeunda namna ya kupata wateja baada ya kukaa kama timu, na hiyo ndio iliyofanya kazi kwa kiwango kikubwa zaidi.
Yaani nimekuuliza hivyo maana huenda asilimia kubwa ya watu labda wanahisi kwamba ili upate soko export lazima usafiri. Ndio maana nikabidi nikuulize, je, kwa upande wenu ni hivyo?
Hapana, sio lazima usafiri kupata soko la nje. Demand nje ipo, lakini sio demand iliyopo ni ya nyama, sio ya wewe kwenda nje.
Yeah.
Kwa hiyo watu ambao wanahitaji nyama unaweza ukafanya nao biashara, na siku hizi means za biashara zimerahisishwa sana, kuanzia mawasiliano, malipo na usafiri
Na usalama je?
pia nao ni mkubwa.
Kwa sababu huenda ukatuma mzigo, balance yako iliyobakia usilipwe au the other way around.
Sasa hiyo huwa ni inaweza ikatokea sio tu kwa mteja wa nje, inaweza ikatokea hata kwa mteja wa ndani. Kwa sababu ziko means tofauti tofauti. Yuko mtu ambaye mteja mnakubaliana, yeye anaweza akaamua kulipa fedha yote kabla wewe hujadeliver mzigo wote. Yuko ambaye anakulipa nusu kwa ajili ya kukusaidia wewe kufanya maandalizi ya huo mzigo wake mpaka unakuwa umekamilika, then siku umefikisha mzigo airport au bandarini, anamalizia malipo yake, unasafirisha. Yupo mtu ambaye mmekubaliana kwamba anapokuwa anafikisha, anapokuwa mzigo umefika kule, anamalizia malipo. Kwa hiyo hakuna rules, hamna principle ya namna ya issue ya malipo, ila lakini kuna negotiation na nini terms ambazo mnakuwa mmekubaliana na namna zinavyokuwa zinatakiwa kuishi kwenye biashara. So hakuna njia moja ya kufanya kwamba ukilipwa kabla mzigo haujaenda ndio uko salama. Ukilipwa mzigo haujaenda, wewe inakuwa salama, lakini sio salama kwa yule. Ukifikisha mzigo kabla haujalipwa, kwake ni salama, kwako sio salama.
Huko sio salama.
So iko namna ya kupunguza risk both side. That's why kuna room ya negotiation na kufanya biashara.
Umeshawahi kuchukua mkopo ili uendeshe biashara yako ya nyama?
Nishawahi kuchukua.
Na ni how easy is it kupata mkopo benki kutokana na biashara ya uendeshaji wa nyama?
Sasa benki, urahisi wa kutoa mkopo au ugumu hautokani na aina ya biashara unayofanya. Urahisi wake unatokana na unachokifanya kiko kwenye mpangilio kwa kiwango gani. Benki anataka kujua umesajiliwa wapi, umekamilika, unalipa kodi sawa sawa, turnover yako iko sawa, bank statement yako iko sawa. Huu mkopo unaokuja kuchukua ni running capital. Kama ni running capital, kwa ajili ya kitu gani? Unamwambia bwana, mimi nina mteja fulani, na mteja wangu labda nina tenda hii na hii na hii na hii. Mahitaji yangu ya ng'ombe yako mahali fulani, lakini mwenye mahitaji ya nyama yuko mahali fulani. Kwa hiyo sina hela ya kuichukua ng'ombe kuileta mjini, lakini mteja wa kumpelekea nyama tayari ninaye. Kwa hiyo ziko namna ambavyo mtaongea. Benki kama benki zinavyokuwa zinaona opportunity.
Mkopo ndio main business ya benki. Kwa vyovyote vile unavyokuwa unawezekana kukopesheka, lazima utakopesheka. Kwa hiyo ugumu hautokani na aina ya biashara ambayo unafanya. Ugumu unatokana na mpangilio na hatua zako za kibiashara mahali zimefika. Benki inavyoamua kukupa mkopo wewe, yenyewe inakuwa imerisk fedha yake. Kwa hiyo ili irisk katika namna ambayo iko safe, lazima ifahamu biashara unayofanya, umesajiliwa, una wateja nini, na umefanya biashara kwa muda gani, una uzoefu kwa kiwango gani. Ndio maana anakupa mkopo.
Okay, kwa hiyo kwa upande wako ndio inamaanisha kwamba una system ambazo zimekusupport wewe upate mikopo kwa urahisi, si ndivyo?
Nimeshawahi kutafuta milioni 30 miezi 6. Na nilifanya kila kitu na sikuipata.
Na walikwambia sababu ni nini?
Sababu kwanza, unajua biashara ya wanyama ilivyo. Wale wanunuzi, wale wanaouza ng'ombe wengi wanapenda kulipa cash. Kwa hiyo hela inayokuwa inaingia kwenye akaunti ya kampuni au akaunti ya kwako ya biashara ni ile ambayo wewe umeweka kusave kusubiri siku ya mnada mwingine. Na wakati mwingine hata wewe hiyo unakuwa uisave kwa sababu kila mnada unapofika wewe unayo hela cash, kwa sababu wakati wote utakutana na watu ambao wanataka kununua ng'ombe kwa cash.
Kuuzia ng'ombe.
Sasa unavyoenda benki yenyewe ili ikupime uko sawa, ni inaangalia turnover, inaangalia hela inaingia na kutoka kwa kiasi gani, wateja unaowalipa, inaingia, ni kweli unafanya biashara, lakini hamna benki, yani account statement haionyeshi kwamba huyu amemlipa fulani, hiyo haipo.
Una shilingi ngapi? Kuna ile inaokaa. Na pia kwenye upande wao, kwenye wauzaji, unaponunua nyama zako hamna zile legal documentations kwa ndio changamoto.
Zipo legal document. Sasa unakuta labda ipo ya ulilipa tu ushuru, ulilipa labda ushuru wa machinjio, yani una vitu vya namna hiyo ambapo sasa umepia na hivyo umevilipa cash, yani unamletea benki theory, yeye anataka kuona data. Kwa sababu kama hicho nilichokuwa nakwambia kuhusu Tola ni kwamba siku hizi decisions za biashara zinafanyika kwa data, sio kwa story. Wapo watu wanajua kutunga story vizuri kabisa, ingekuwa benki zimeshafilisika wakati. Lakini pia siku hizi iko mikopo ambayo wakati mwingine unaweza kukuta sio hata umekamilika, wanaangalia potential ya kitu ambacho unaenda kukifanya.
Ndio kifanya
Kwa mfano kwenye agribusiness, unaweza unapokuwa una ng'ombe, unataka kuomba mkopo wa biashara ya ng'ombe au ya nyama, wanaangalia kama eneo la kufugia unalo, wewe kama wewe unao ng'ombe wangapi, umeanza lini, uzoefu wako wa biashara uko namna gani, uwezo wako wa usimamizi uko namna gani, matumizi yako kila mwezi juu ya wale ng'ombe ni kiasi gani, wewe kama wewe source yako nyingine ya biashara ni kiwango gani, then wakusupport kiwango gani. Kwa wanaweza ukawa unahitaji mkopo labda milioni 300, kwa wakaamua kukupa kwa batch. Wanakupa 50 au wanakuja 100, 100 mpaka wanapokuwa wanaona tayari uko competent na wanaamini kwamba kwenye hiyo fedha ambayo watakupa, yale mapungufu ambayo wamekuta uko nayo utayashughulikia.
kidogo kidogo
Kwa mfano, hauna mhasibu utapata mhasibu, hauna mwanasheria utapata mwanasheria, hauna mtu ambaye anakusaidia labda masoko au ulikuwa hauna namna ya kufanya logistic, wanakuwa wamekupa means ya kufanya logistic. So wanaamini kwamba kwenye yale mahitaji ambayo ulikuwa umepelea, baada ya ile fedha kufika utasaidia kuyakamilisha, kwa sababu sio utayakamilisha kwa sababu ya wao kupata legal document, utakamilisha kwa sababu ya wewe kuongeza ufanisi wa biashara.
kwa biashara yako.
Yeah.
Ni kweli. Umesema huwa unanunua ng'ombe wakiwa wazima. Je, ukiwa unanunua moja kwa moja unawapeleka kuwachinja au ni mpaka upate soko ndo unaenda kulichinja kuwachinja?
Kila biashara ina namna yake inavyoendeshwa. Kwa mfano sisi kununua ng'ombe ni maisha yetu ya kila siku na kuuza ng'ombe ni maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo kila siku watu wanataka ng'ombe na kila siku tunahitaji ng'ombe. Kwa hiyo si kwamba tunanunua ndio tukatafute muuzaji. Tayari mpaka tunapoenda kununua tu muuzaji tunaye.
Kwa sababu jua nini nimekuuliza hivyo, kwa sababu kwenye uchinjaji tuna culture ya kwamba mimi niseme nataka ng'ombe, nataka nyama ya leo, yani nyama iliyochinjwa leo asubuhi ndo nataka niitumie.
Unaijuaje? Wewe unaijuaje ng'ombe iliyochinjwa?
Sasa changamoto sasa ndio inapokujaga hapo, most watu wanavyoangalia ni jinsi ile texture ya nyama ilivyo. Nyama iliyolala texture yake inakuwa ni ngumu ngumu kidogo. Kwa hiyo ndio maana nataka kujua kwa upande wenu, je, ni kila siku kwamba ni kila siku lazima muuze nyama au nyewe ni zile oda kubwa kubwa ndo mnapata?
Ulishawahi kwenda hoteli za kitalii labda Serengeti Hotel?
Ndio.
Ulishawahi kuona machinjio ya ng'ombe?
Hapana.
Sasa wale anachukua nyama ambayo anaweza kukaa nayo mwaka mzima. Wataenda madaktari pale na madaktari wa nyama wanaenda pale wanaagiza nyama na wanakula fresh. Issue ya kwamba unataka nyama ya leo leo, hizo ni mindset tu ambazo zinakuwa zipo tu mtaani.
Zipo mtaani.
Lakini ni rahisi kuijua nyama iliyochinjwa leo kama muuzaji ameamua wewe uijue imechinjwa leo. Lakini anaweza akakufanya uijue imechinjwa leo na haijachinjwa leo. Lakini pia kitaalamu, nyama inayokuwa imekaa zaidi ya masaa 72 huwa ni nyama nzuri zaidi kuliko iliyochinjwa leo.
Kwa wenzetu wazungu hiyo ndo nyama kwanza ni bei ghali zaidi ya nyama iliyochinjwa leo leo.
Kwa hiyo hiyo ni mindset tu ya mtu kutokana na mahali alipo na namna anavyoelewa hicho ambacho anakuwa anakiongea, lakini na sio ngumu, yani sio ngumu kuiuza nyama kesho, kwa sababu sisi ili tufanye preparation ya labda una mfano unataka kufanya export. Unataka kufanya export, ng'ombe watafika leo, watakaa kesho, watapumzika kwa ajili ya kuchinjwa kesho kutwa. Watachinjwa kesho kutwa labda jioni, tutaweka kwenye cold room kwa ajili ya kufanya taratibu za logistic. Mzigo unafika kwenye labda airport, flight inafika saa 8 usiku, lakini sisi tumefikisha mzigo saa 12 na huo mzigo umeshaandaliwa kutokea jana. Maanake flight ikishakuja itapick pale, labda mzigo unaenda Dubai utatumia masaa 8 au 9. Ina maana hadi ameshafika almost masaa 72. Mzigo unapofika pale, mtu atauchukua ule mzigo wake naye ataenda kuweka kwenye cold room zake. Halafu siku ya 5 ya 6 ndo anaanza kuiuza.
Ndo distribute.
Sasa nadhani ni issue tu ya mtazamo, lakini si kwamba nyama iliyochinjwa leo leo ndio nyama.
Ndo nyama bora. Nahisi hiyo ndo stereotype nyingi iliyokuwepo mtaani, especially kwa watu wanaenda kununua nyama kwenye mabucha. Nyama ile imefika leo asubuhi ile na naenda buchani asubuhi, maana najua ndo magari ya nyama yanaingia. Naingia na nakula nyama ya leo leo.
Ukiwa pale buchani, mimi nimeuza bucha sana. Atakuja mteja anayetaka nyama ya jana, atakuja anayetaka ya leo, anataka ambayo inadondoka damu, yani imetoka kuchinjwa muda huo. Kwa wako watu wa aina mbalimbali. So unajaribu kuwa unawaelewesha kwamba jamani, nyama nzuri haitokani na kwamba inadondoka damu sasa hivi. Ama sio kwamba lazima imechinjwa asubuhi, ama sio lazima ya nyama ya jana peke yake kwamba yenyewe ndio inatafsiri ya kwamba ni nyama mbaya. Unajaribu kumuelewesha na watu wanaelewa, wananunua. Ambaye anakuwa hajaelewa pia unamwacha na msimamo wake.
Nampa anachokitaka.
Yeah, unampatia anachokitaka.
Unataka kutuambia kwamba ulisha kupeleka mzigo na ukarudi ukapata hasara. Hiyo ndio hasara kubwa ambayo umesha kupata kwenye biashara au kuna hasara kubwa zaidi ya hiyo?
Nilishawahi kupata hasara kubwa zaidi ya hiyo kwa sababu ule mzigo ambao ulienda ukarudi ilikuwa ni kama tani 3. Tani 3 ilikuwa ni kama milioni 70 na mpaka kufika kule, mpaka 70 kama 80 na mpaka mzigo kuwa umefika kule na mpaka ulivyorudi ukawa umefikia almost mia na Yeah, nishawahi kupata hasara tofauti tofauti, lakini mimi ninavyoona hasara kubwa ambayo nishawahi kuipata ni hasara ya maarifa ya kutokujua cha kufanya kwenye wakati sahihi.
Mia na tena.
Sio hasara ya fedha, kwa sababu fedha zote huwa zinakuwa covered.
Na unatumia mbinu gani sasa kuhakikisha sasa hivi hupati hiyo hasara uliyosema?
Ukiwa una teamwork nzuri unakuwa unapunguza riski nyingi sana kwenye biashara. Kwa na timu yangu tumesaidizana kwa kiwango kikubwa kwamba hivyo vitu kuwa havijirudii na havitokei, na tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa.
Na wewe kama sasa ndo mkuu wa timu, ni muda gani ambao unajua hii ni sahihi kufanya maamuzi na ni muda gani sasa hii bana sasa hivi nisikilize ushauri huu nilioambiwa na wafanyakazi wangu?
Mimi wakati wote tunasikilizana na timu. Sisi tukikaa kwenye kikao cha iwe cha marketing iwe cha bodi, kwanza tunaweza tukaingia tukagombana sana, lakini tutagombana kwa sababu kila mtu, na huwa ninapenda hivyo.
Anakuja na mtizamo.
Huwa ninapenda hivyo kwamba si kwa sababu founder wa Dan'G ni Faraja, basi atakachoamua yeye ndicho kinachotakiwa kufuatwa.
Ndio hiyo hivyo.
Wakati mwingine mimi ninaweza nikafanya maamuzi ambayo mtu wa marketing yeye ana maamuzi sahihi zaidi kwenye hicho kitu. Kwa hiyo mimi kuwa founder sio nitafanya maamuzi sahihi. Mimi maamuzi sahihi ninayotakiwa kuyafanya ni kupata mtu wa sales makini. Halafu yeye atanisaidia kufanya maamuzi sahihi ya sales. Kwa hiyo wakati wote ninaamini tunafanya maamuzi sahihi kutokana na muunganiko wa data kwamba bana mteja wetu anahitaji hichi, au kama kampuni mimi labda kama mwanzilishi ama mwendeshaji ninafikiria tunatakiwa kuifikia lengo hili hapa. Je, lengo hili ili tulifikie tunatakiwa kufanya kitu gani? Kwa hiyo mtu wa sales atatoa view yake kwamba bana kwa upande wangu wa sales tutafanya hichi. Wa sales wa marketing tutafanya kitu hichi. Mhasibu labda atasema tutafanya kitu fulani. Mtu wa labda logistics tufanye kitu hivi. So baada ya kuwa tumeshaunganisha ile plan, tunafanya maamuzi kutokana na muunganiko wa plani za department zote na kwa ushirikiano, inakuwa inatupunguzia riski nyingi.
Na kwenye upande wa biashara sasa ya uuzaji wa nyama, naomba kufahamu, je, profit margins zipo kwa kuuza volume au quality ya nyama?
Kote zipo, lakini mimi ninaamini sasa ninaamini kwenye volume.
Ni kwa upande wako wa biashara.
Mimi ninaamini kwenye volume.
Ziko kampuni ambazo zinatengeneza ice cream. Zile ice cream zinauzwa bei ndogo tu, shilingi 500. Ziko kampuni zinatengeneza maji, yale maji yanauzwa bei ndogo tu, 500, 600.
Mpaka 200.
Ukifuatilia maji yanauzwa shilingi 500, kuweka madawa ya kutibu yale maji kwenye chupa inaweza kama imegharimu shilingi 100. Ile chupa imegharimu shilingi 250. Ile lebo ya kuonyesha kwamba ni maji fulani imegharimu shilingi labda 100. Ukishakuja inabaki shilingi 50 kwenye maji. Lakini kadri anavyokuwa anazidi kuuza maji mengi ndivyo anavyokuwa anazidi kupata profit. So profit yake haitokani na kwamba ameuza quality ya maji kiasi gani. Imetokana na ameuza volume ya carton kiasi gani yenye quality ile. Kwa sababu pia ili uuze volume nyingi, watu wananunua kutokana na quality ya maji ulionayo. Haimaanishi kwamba quality yako ndio itafanya uuze sana. I mean, utaipima wewe profit margin kutokea kwenye quality, utaifanya kutokea kwenye volume. Na kama hauna sales bro, hauwezi kuendesha biashara. Sales huwa ndio moyo wa biashara yoyote.
Kwenye engo nilokuwa nalenga ni kwamba yani kwa mfano mimi nauza nyama. Sasa huenda labda kuna bei elekezi kwamba bana nyama kilo fulani haiwezi kazidi shilingi fulani. Ila kuna mtu ambaye yeye anatafuta quality ila anauza kwa bei ya juu zaidi. Labda kwenye mahoteli, kwenye maana mambo ya namna hiyo.
Juzi nilikuwa niko na mtu mmoja Moshi, tukaenda sehemu moja kula. Tulipofika pale tukaagiza mishikaki. Ile mishikaki moja shilingi 3,000. Tukaagiza mishikaki mitano ya shilingi 15,000. Iliyofika ile mishikaki hata nusu haifiki. Unaelewa? So wakati mwingine hizi bidhaa zinapokuwa zinapangwa hakunaga bei elekezi. Maji unayoyanunua 500 kwa Mangi, ukienda Mlimani City yanauzwa 4,000. Soda unayonunua labda Mbagala 500, ukienda Oysterbay inauzwa 10,000. Watu wanauza kutokana na status, kutokana na gharama zake za uendeshaji wa biashara jinsi ulivyo. That's why haifai kuwa kuna bei elekezi. Kwa sababu wewe utatoa maelekezo ya bei ambayo mimi ninafahamu mpaka nimeseti hiyo price, ninajua sehemu ambayo labda kwa mfano nimepanga ofisi, najua gharama ninayolipa, najua gharama ninayolipa kwenye kufanya marketing, najua gharama ninayolipa wafanyakazi, najua gharama ninayolipa umeme, ndio maana nimeweka hiyo price. So hauwezi ukaweka bei elekezi na profit huwezi kuipata kwa bei elekezi. Ni kwa sababu ni business, ni kitu ambacho kila mmoja anaweza akafanya kutokana na uwezo wake na bei zake. Mfano mdogo kwa wasanii. Show moja inaweza ku contain wasanii 100, lakini kuna mtu kalipa milioni 5, kuna mtu kalipa milioni 70, kuna mtu kalipa, lakini jukwaa ni moja, audience ni moja na siku ni moja. Kwa hiyo hakunaga bei ya elekezi. Mtu anachaji kutokana na value alionayo kwenye industry.
Na kwenye nyama sasa, kwa mtu ambaye anaanza, ungemshauri afocus kwenye kuhakikisha kwamba bana mimi ni standard ya kawaida hivyo, au ni hakikisha kwamba sales hata kama ni chache ila margin zake ni kubwa?
Kila mtu huwa na plan yake ya kukua kwenye biashara. Anataka kukua kwenye kuuza nyama na anataka akue kwenye kuuza aina ipi ya nyama, steak au mixed, au anataka kukua kwenye kuuza ng'ombe au whatever. Ninachoamini kwamba anachotakiwa kufocus nacho kwanza ni kutengeneza wigo mpana, kutengeneza network kubwa ya biashara, kwa sababu biashara inatengenezwa na network, na network ili uipate inatokana na wewe uko umejiposition how, kuanzia trust, brand, namna yako ya kufanya biashara. Biashara ya wanyama mimi ninaonaga mtaji sio tatizo. Zamani nilikuwa naona mtaji ni tatizo. Siku hizi ninaona mtaji sio tatizo kwa sababu biashara ya ng'ombe mtaji mkubwa ni uaminifu. Yaani mtu anaweza akakutumia tu ng'ombe 50 bwana, na kutumia ng'ombe 50 kwa sababu ameshajua kwamba unafanya naye biashara katika miaka mingi.
Ndio kwamba kweli utamlipa.
Kwa hiyo mimi sina haja ya kubeba ng'ombe labda nitoke Karagwe nije Dar es Salaam. Piga bana, nataka nitume ng'ombe hawa 20 au ng'ombe hawa 50 kwa ajili ya kuja, lakini hawa ng'ombe wangu bei ni kiasi fulani. Wanapofika tumekubaliana kwamba utawapima kwa live weight. Kwa hiyo utawapima, utanionyesha kwamba ni kiasi fulani, then tutafanya biashara. Na kweli wanapofika ninafanya vile vile tulivyokubaliana, kwa sababu mimi ninaendelea kuwa ninahitaji ng'ombe kwake. Ninavyozidi kuwa mwaminifu, maana yake nitaendelea kumkeep.
Pata ng'ombe.
Wakati ambao nina hela na hata wakati ambao wakati mwingine nina hela kidogo zaidi ya mahitaji ambayo niko nayo. That's why ninakwambia always partnership au collaboration ni itakufanya ufanye biashara kubwa zaidi ya mtaji ambao unao.
Tukiongelea hapo kwenye swala la biashara in general, kwa jinsi ulivyokuwa unaanza na kwa sasa hivi, Mtazamo wako wa uanzilishaji wa biashara na uendeshaji wa biashara umebadilika kwa kiasi gani?
Okay. Umebadilika kwanza kwa kiwango kikubwa sana. Hususan kwa sababu mimi nadhani kilichonichelewesha kufanya vitu vingi nilikuwa ninahofia vitu vingi. Unapotaka kufanya biashara ukaweka what if ikifeli, ina maana itakuwa uoga wa kufanya vitu vingi sana. Na mimi pia nilikuwa nafanya what if nikifeli, what if hii hela ikaenda isirudi moja kwa moja. Na kwenye biashara mimi imefikiaga hatua ambayo siogopi kitu chochote, kwa sababu kila nilichowahi kukiogopa kishanitokea.
Yaani umekiogopa, umekiavoid na bado kimekuja.
Pamoja na nimeweka na strategy ya kukikwepa, lakini kimekuja kimetokea.
Kimekuja.
Uoga ni kitu ambacho kinaweza kikafanya ukashindwa kufanya vitu vingi sana vya maendeleo ama vya kwenye maisha. Kwa hiyo siku hizi uoga hatuna kabisa kwenye kufanya decisions, kwenye kuweka plani na hata tunapoamua ku execute. Hatuogopi kitu. Na hiyo ndio tofauti ambayo nilikuwa ninayo zamani na sasa hivi.
Na sasa hivi. Na unaweza ukatuambia like the exact moment ambayo yani ilitokea kwamba ukasema bana mimi najilipua?
Niliangalia mahali ambapo maisha yangu yapo na malengo yangu ninayotaka, lakini pia na matamanio yangu ya kusave community ya leo.
Okay.
Nikaona sehemu ambayo nilipo nikiendelea kuwa mwoga, haya matamanio ya kusave hii community siwezi kuisave.
Fiki.
Lakini pia milioni 3, milioni 5 ninayoogopa kuipoteza, hata nikibaki nayo ujue sio kitu kabisa. Yaani siku hizi inatokea time, unajua zamani ilikuwa kuipata milioni, kufikiria kuipoteza milioni 1 ni mtiti. Lakini unapoteza milioni 100 na unalala fresh yani.
Wazi.
Hauwazi kitu chochote, yani unaamka tu.
Kabisa.
Anaamka mtu anaambia, wewe uko fresh? Niko fresh. Kwa sababu ulikuwa unaogopa kupoteza milioni 1, imepotea 100 na unatakiwa kuendelea kesho kuendelea kufanya vile vile vitu vilivyo, kwa sababu iliyopotea sio biashara, ni milioni 100 peke yake.
Ni hela.
Na biashara inatakiwa kuwa inaendelea.
Yeah. Iendelee.
Kwa hiyo mtazamo wa uoga ndio ambao umechange. Lakini pia ni kilicho change kingine ni unavyotaka kufanya biashara. Unavyotaka kufanya biashara, ninaonaga ukitafuta maarifa mengi yanayotokana na, yani uanze unatafuta mtu wa kodi ya kwambia bana issues za, yani utatafuta information nyingi zinazokutisha.
Kama utaogopa ni kweli nacho.
Lakini siku hizi ninaonaga ni kwamba sometime ili ukitaka kufanya vitu vikubwa unatakiwa usiwe na information zinazokutisha zaidi.
Ukutane nazo katikati tu.
Just be risk taker, kwa sababu yale matatizo hayakukuti kwa mara moja. Yani yanatokea kwa vipindi. Mimi kama nimeshaamua kujilipua, wakija watu wa kodi nitamalizana nao katika namna nzuri. Ikishafika time labda nimefanya marketing, kuna kitu nimeleta hela, nitaeleweshwa namna sahihi ya kukifanya na nitakishughulikia. Kwa kila kitu kitakuja kitaenda sawa tu. Kila unachokiogopa bro, kitakuja ku happen.
Na kitu kingine ni kwamba kwenye kutafuta maarifa ni kwamba maarifa hayaishi. Ukisema ufuatilie kodi, unaweza ukasoma hata miaka 5 ni kodi tu unasoma. Na kila siku zinabadilika. Ukikuta ufanye chochote unasoma tu. Kwa hiyo ni kweli muda mwingine bora ufanye ya kukute kwa katikati tu. Yeah. Tukiwa tunakaribia kumalizia, ni kitu gani ambacho ungependa kushare kuhusiana na Dan'G, kuhusiana na Faraja au kuhusiana na Tola?
Bana, kuhusiana na Dan'G ni kwamba kuhusiana na Dan'G ni wa encourage wafugaji. Biashara ya nyama, biashara ya ng'ombe ni biashara ambayo iko sawa, ukiiwekea plani vizuri, ukaifanyia vizuri, ukapata timu nzuri na ukapata uendeshaji mzuri, ni biashara ambayo sio usihisi uko kwenye wrong way. Uko kwenye right way.
Okay.
Ni unachotakiwa ni kujua kitu sahihi cha kufanya. Kuhusiana na Tola ni kwamba kadri dunia inavyozidi kuwa inabadilika, au niiweke kwamba biashara haiheshimu historia ya ufanyaji biashara ulivyo. Biashara inaheshimu ubunifu mpya kila siku. Kwa hiyo mabadiliko yanapokuwa yanatokea yanayoturahisishia kufanya biashara, tunatakiwa kufanya biashara au kutumia fursa. Lakini tusiache kujifunza, tusiache kushirikiana, kwa sababu viko vitu ambavyo tutavipata kutokana na kushirikiana, sio kutokana na sisi kujua kwetu. Kutokea kwa Faraja, Mimi huwa nina encourage watu kwamba unapotaka kufanya kitu chochote, make sure unayo discipline ya kutosha. Ukiwa una nidhamu, unaweza ukaongea na mfanyabiashara yoyote, unaweza ukaongea na mtu yoyote yule. Yaani nidhamu inaweza ikakupeleka mahali. Nidhamu na uaminifu ni vitu vinavyoweza vikakupeleka mahali zaidi ya kazi ulionayo, zaidi ya mshahara ulionayo, zaidi ya kitu chochote ambacho unahisi unacho. Nidhamu na uaminifu ndivyo vinavyoweza kwenye biashara.
Vitu muhimu sana.
Ukishakuwa una nidhamu ya hali ya juu, utakuwa una nidhamu ya kukeep wafanyakazi, nidhamu ya fedha, nidhamu ya matumizi yako na nidhamu ya kila kitu, na ukawa mwaminifu. You run the business in right way na unaenda.
Unajua kitu ambacho pia kilinivutia kwenye kuja kwenye episode ni the fact kwamba unafanya biashara ya nyama. Kwenye biashara, kwenye ulimwengu wa sasa hivi agriculture na livestock ni biashara ambazo hazipewi kipaumbele sana, na ukiangalia vijana wengi, yani hauwezi ukamsikia just from the go kwamba bana mi nataka kwenda huko. Na ni biashara ambazo ukiangalia, ukikaa na watu ambao wanafanya na ukaziangalia jinsi wanavyozifanya, ni biashara kubwa sana. Na kwa upande wetu wa Kitanzania ni kama dhahabu ukipeleka kwenye masoko ya nje. Ila changamoto ni maarifa, jinsi ya kuzifanya. Kitu ambacho kinafanya waone hamna fursa ni jinsi zilivyokuwa wanavyoziona zinavyofanyika kwa udogo, na wamekosa exposure kuona kwamba bana, hii biashara nikiichukulia kwenye engo hii ya kitofauti ni biashara kubwa sana. Kwa hiyo I am really happy kufanya episode na watu wa namna hii, kwa sababu ni tunatoa maarifa kwa watu ambayo, kwa sekta ambayo ipo undervalued.
Sasa unajua biashara ya wanyama au biashara ya nyama, kinachofanya nadhani huwa yani kuwa sio ina kelele sio kwa bahati mbaya. Hela haihitaji kelele kaka.
Inahitaji kelele.
Hela haina kelele.
Ni kweli.
Kwa hiyo kuwa hamna kelele kuhusiana na nyama au biashara ya nyama, si kwamba vitu haviendi. Hela haihitaji kelele kaka.
Ni kweli, ni kweli.
Inatembea in silent mode na inatembea. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, niwa encourage watu kuendelea kuwa wanafuatilia hizi episode. Mimi pia nimejifundisha vitu vingi kupitia kwenye podcast hizi. Ninapenda sana kitu unachokifanya, mara nyingi ninakwambia.
Umeniambia sana.
Yeah, ninakwambia hivyo kwa sababu darasa ambalo ukikaa na mfanyabiashara mmoja ndani ya nusu saa, darasa ambalo anaweza akatoa kwa wafanyabiashara wengine lingechukua mwaka mzima mtu kuhudhuria darasa.
Ni kweli.
Kwa sababu wafanyabiashara wanakupa experience ya biashara, sio theory ya biashara.
Experience waliopitia.
Sasa according experience unaweza ukajifundisha vizuri zaidi kwa kufanya biashara. Lakini pia ninaamini humu humu hata mimi kuna baadhi ya watu ninawaona wanaweza kuwa mentors. Mentors huwa ni shortcut ya success. Yaani ukipata mentor sahihi ni shortcut ya safari ambayo wewe unataka kuifanya.
Zile njia ambazo ulikuwa ujaribu kufanya na kwambia achana nazo.
Atakwambia ya achana nazo, nyosha hapo. Kwa hiyo ninapenda kitu unachofanya, ninakuencourage uendelee kuwa unakifanya kwa sababu community ambayo unaisaidia ni kubwa kuliko unavyokuwa unafikiria.
Amen, amen.